Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Hatimaye klabu ya soka ya Yanga Sports Club inayokwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani, basi Yanga Sports Club wameweza kukitangaza kikosi chao ambacho kitakwenda kusafiri siku ya leo kuelekea katika nchi ya Rwanda kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya El Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo tunaona mchezo huu umeweza kuhamishiwa katika nchi ya Rwanda. Hii ni kutokana na nchi ya Sudani kutokuwa shwari. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club wanakwenda kutupa karata yao ya kwanza siku ya Jumamosi ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Kabla ya kwenda kukifahamu kikosi cha wachezaji wa klabu ya soka Yanga ambacho kinakwenda kuondoka siku ya leo, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaamini Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya El Merrikh, embu bonyeza like katika video hii. Kikosi cha Yanga ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa magolikipa ambao wanaondoka basi ni magolikipa watatu. Hapa tukienda kumwongelea Djigui Diarra aka Screen Protector, Metacha Mnata na Abu Twalibu Msheli. Hao ndio magolikipa watatu ambao Yanga wameweza kuwatangaza kwamba watakwenda kuondoka. Lakini kwa upande wa defenders, Yanga wataondoka na mabeki saba. Hapa tukienda kumwongelea Dickson Job, Ibrahimu Abdullah Bacca, Gift Fred, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa Mutambala, Nickson Kibabage na Yao Attohoula. Hao ndio mabeki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao watakwenda kuondoka. Lakini kwa upande wa midfielders, basi kwa upande wa Yanga Sports Club wataondoka na viungo 10, na viungo hawa ni kama ifuatavyo. Kiungo wa kwanza ni Khalid Aucho, Jonas Gerard Mkude, Zawadi Mauya, Mudathir Yahya Abbas, Salumu Abubakar Shwaboy, Farid Mussa Mariki Sham, Crispin Ngushi, Jesus Ducapel Moloko, Dennis Nkane, Mahlatse Makudubela Skudu. Hao ndio mawinga wa klabu ya soka ya Yanga sambamba na viungo ambao wataondoka kuelekea katika nchi ya Rwanda. Lakini forwards ama washambuliaji, Yanga Sports Club watakuwa na Max Nzengeli Mpia, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Kennedy Musonda na Hafizi Konkoni. Hiko ndicho kikosi cha safu ya ushambuliaji cha Yanga Sports Club ambao kitakwenda kuondoka siku ya leo kuelekea katika nchi ya Rwanda kwa ajili ya kwenda kupepetuana ama kumenyana na klabu ya soka ya El Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani. E bwana, kwa kikosi hiki nenda nao kwa comment hapo kwa upande wako kikosi cha Yanga unatamani kiwaje? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.
Wai sasa kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.